Ndugu wanahabari na Watanzania wote kwa ujumla, kama tulivyohabarishwa wote na raia wema ambao walikuwa wanasafiri kutoka ama Morogoro kwenda Dodoma ama Dodoma kwenda Morogoro, kwa maana ya kuelekea Dar es Salaam na wengine kwenda Mwanza na maeneo mengine ya mikoa pamoja na nchi jirani za Rwanda na Burundi na hata Kongo. Jana kati ya saa 9 na saa 10 daraja hili liliondolewa na maji na tuta likakatika katika kiwango kikubwa sana kwamba haikuruhusu gari ya aina yoyote kupita. Baada ya raia wema kutupatia taarifa, lakini pia meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro kufika eneo hili, na kwa bahati nzuri timu ya ofisi ya katibu mkuu walikuwa Dodoma, wakaja haraka hapa na kuona hali halisi ilivyo. Walijaribu, baada ya kuona shimo ni kubwa sana, walijaribu kuangalia namna nyingine ambayo angalau magari madogo yanaweza yakapita. Waliangalia upande wa kushoto na kulia, lakini hawakuweza kupata namna ambayo magari ya aina yoyote yanaweza yakapita. Jana usiku kuanzia kwenye majira ya saa 2 tulianza kufanya taratibu za namna gani tunaweza tukatibu eneo hili ili magari yaweze kupita. Jana usiku tukishirikiana na mkoa, na nishukuru kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Morogoro ambayo ilikuja hapa ili kuhakikisha kwamba usalama utakuwepo, lakini na gari ya aina yoyote haiwezi kupita ili itumbukia kwenye hili shimo. Tulianza kufanya kazi. Mtendaji mkuu wa TANROADS Injinia Mfugale akishirikiana na wataalamu wake, lakini pamoja na wataalamu wa wizara, waliongea na mkandarasi Yapi Makezi na wakapata makaravati makubwa ambayo walianza kuyaunga tangu jana saa 3 usiku. Tushukuru kwamba ya makaravati makubwa yamekamilika muda wa saa 7 na saa 9 yamefika hapa, na sasa hivi tumeshaanza kuyazika na moja limeshazikwa tayari. Kwa hiyo baada ya muda kidogo jingine la pili tutalizika kwa sababu ni makaravati mawili tu. Baada ya kukamilisha kuzika na kupanga vizuri, basi tutaanza kurudishia udongo pamoja na mawe, na matarajio yetu ni kwamba ifikapo saa 4 usiku wa leo tarehe 3 saa 4 usiku, ni matumaini yetu kwamba magari yote yatakuwa yameshapita. Kwa hiyo niwape pole sana wasafiri ambao walikuwa wanasafiri kutokea Dar es Salaam kwenda mikoani, kwenda Rwanda, kwenda Burundi. Poleni sana kwa kukaa muda mrefu barabarani, lakini ilikuwa ni kitu ambacho hatukuwa na uwezo nacho, lakini tayari tumeshatengeneza na sasa hivi tunaanza kurudishia udongo, makalavati yameingia, na matarajio yetu kwamba mpaka kwenye saa 3, saa 3:30 tutakuwa tumesharuhusu magari kupita, ili mpaka kwenye saa 4 basi magari yote yao yameshapita. Baada ya magari kupita, kuanzia kesho tutaanza kufanya sasa marekebisho makubwa, na wakati huo huo magari yataendelea kupita, lakini yatapita kwenye leni moja. Kwa hiyo niwaombe sana madereva kwamba hapa magari hayawezi kupishana mawili mpaka hapo tutakapofanya kazi ya ziada. Lakini kwa sababu watu wamekaa sana barabarani, wamekaa Dodoma, wamekaa Singida, wamekaa Morogoro, tutaruhusu kwanza leni moja ili magari yapite, alafu baadaye tutaanza kurekebisha ili kuirudisha barabara kwenye hali yake ya kawaida ya magari mawili kupishana katika daraja. Ndugu zangu wanahabari, ni washukuru, tumekuwa nanyi tangu asubuhi, lakini tulipofikia sasa tumefikia mwafaka kwamba kwenye saa 3:30 mpaka saa 4 magari yote yatakuwa yameshapita. Na washukuru sana. Mwarobaini kwanza kwa kipande hiki kilikuwa na daraja ambalo ilikuwa na kipenyo cha mita 3. Leo hii tunaweka makaravati mawili ambalo kila moja lina kipenyo cha mita 3. Kwa hiyo jumla kutakuwa na kipenyo cha mita 6. Kwa hiyo tumeongeza upana, maji mengi yanaweza yakapita bila matatizo aina yoyote. Na baada ya mvua kukatika, tunatarajia kujenga daraja hapa kubwa la zege ili iwe sasa ndio mwarobaini wa moja kwa moja.